Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Comment za watu hapa ni nyingi sana. Watu wako spidi.
Mm.
Hapa naona comment mpaka za leo kwenye ua jeusi ambalo Zari aliposti mwaka 2018, wanashuka kule chini kwenda kulitafuta.
Yeah, Alex ndo wanakwenda kutafuta. Yeah, sio leo ni siku yenyewe. Mara nyingi wanakuwa wanaenda kuangalia kama bado lipo au limeshaondolewa. Kwa hiyo hicho ndio kinachopelekea kwamba bado lipo, wana comment, wanapita zao kushoto.
Jamaa, tunataka kuwaletea hapo story kwamba bwana Zari Boss Lady bwana, tumekumbushia kidogo alipoposti lile ua jeusi, nini alichokiandika, ujumbe ambao uliambatana na ua jeusi, kwa sababu aliweza kuandika siku kama ya leo.
Okay.
Kwa hiyo kama leo manake sisi tunasema ni TBT yeah, na Zari Boss Lady yeye aliposti ua jeusi alafu na kusema kwamba ni ngumu sana kwangu kufanya hiki, lakini kumekuwepo na tetesi tofauti tofauti kwamba bwana wewe Diamond Platnumz unanichiti sana, na tetesi hizo zimeambatana na ushahidi unaozagaa katika kila aina ya vyombo vya habari.
Yep. Mm.
Kwa hiyo nimeamua sasa mimi kusitisha mapenzi na wewe Diamond Platnumz. Lakini hii haimaanishi kwamba mimi nitashuka kwamba mimi itanishushia hadhi yangu au itaniondolea sifa ya kuwa mama bora au itaniondolea sifa ya kuwa boss lady.
Sawa. Mm.
Hapana. Na anasema kwamba siwezi kuruhusu utu wangu, heshima yangu na uadilifu wangu ukaharibiwa.
Sawa.
So anasema na tunaachana kama partners, lakini kama wapenzi, lakini si parents.
Mapenzi. Sawa.
Unaona bwana. So anasema kwamba lakini vile vile nitawafundisha watoto wangu wanne jinsi ya kuheshimu wanawake na nitamfundisha pia binti yangu jinsi ya kulinda heshima yake. Anasema kwamba nimekuwa kwenye entertainment industry au kiwanda cha burudani kwa takribani miaka 12 sasa. Na nime katika challenge zote anasema mimi nilibuka mshindi.
Mm. Zote changamoto ambazo akazipitia zote alikuwa ni mshindi.
Nilibuka mshindi. So anasema siku zote nitaendelea kuwa mshindi na hata wafuasi wangu wote ni washindi. Happy Valentine.
Sawa.
Huyu hapa akaja amecomment jana, huyu akaja akasema wale wa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2022 tujuane hapa jamani.
Nimekuja kuangalia. Wamekuja kuchungulia.
Huyu hapa ni wajuzi anasema kwamba wale wa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022 tujuane hapa jamani.
Mm. Mm. Watu wana mambo. Hivi hauna kazi kabisa. Yaani hauna kazi, unaanza unakumbuka Zari alishawahi kupost kitu fulani nikakiangalie. Au labda ndo wageni labda Instagram wanasema unakuta kafungua account sasa kwamba acha nikaangalie za yeye waga anasema kwamba ngoja nikaitafute.
Watu wanasema Black Rose, Black Rose.
Kwa anashuka anza kuangalia, anasoma ujumbe anasema oh, aliacha kwa kisa hiki.
Wanasema kwamba wale wa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2021 tujuane hapa, ambao wamekuja kuvisit kuliangalia
Mwaka jana hiyo.
ili kaburi. Mwaka tarehe 17 Agosti mwaka 2021 tujuane hapa.
Ya zamani hao.
Sasa kwamba anasema kwamba I miss Papa T and Mama T together. Wewe sasa kwamba anasemaje? Tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2020 nimekuja kuiba hii Black Rose flower, ni posti pia na mimi yamenikuta.
Kuna wengine of course wanaweza kuwa wanakuja kwa sababu ya mwenyewe kuna mazongo yamemkuta akawa anaamua
Ngoja nikachukua ka ujumbe kale.
nichukue ua lile na mimi ni post. Nenda Google katafute ma black rose yapo mengi sana. Utalipata tu kule kwa sababu maua rose yapo mekundu tu ya upendo, lakini meusi yanamaanisha upendo mzima. Kwa hiyo ukienda Google unapata tu mengi.
Sasa kwamba utafuta lini hii Black Rose Mama T?
Mpaka mwisho wa Instagram, mpaka mwisho watoto wake wakishakuwa watu wazima, watakuwa wanakumbushiwa. Mama watakuwa wanawaambia angalieni hapa kuna post hapa moja ni posti kipindi achana baba yenu. Kumbukumbu hiyo. Unajua siku hizi wanakuambia siku hizi kumbukumbu za watu zimeshaisha, mtu anatunza mitandaoni kumbukumbu. Sehemu ambayo anasema ni sehemu salama. Anatunza huko nini zinakaa, mwisho wa siku ikitokea kutokea anakuja kukumbushia.
Sasa kwamba sad day in my life. How I wish Mama T and Papa T can get back together again. Lord, please touch their heart again. I almost die about this black rose flower. Oh my Lord, remember them. I love you.
Mama T and Baba T, I love you so much.
Mashabiki wa ukweli hao. Hao ndio mashabiki wa ukweli ambao walikuwa wanapenda couple ya Zari na Mondi iwepo. Lakini kuna wale mahaters, wale wanafiki wenye roho mbaya, wenyewe kazi yao ni kuchochea tu, ni kuongea tu vitu vya ajabu, vitu vya ovyo. Ya koma kabisa, nini nini. Sio poa, sio shikaji.
Umegasa kwamba Julai 11 mwaka 2022 nimefika hapa bwana kuvisit hii site again, kuona hili Black Rose ambalo lilikuwa ni pandemic shock of Africa. So but we are still like tourists. Anasema kwamba we will be back again and again for this memorial and the reference.
Kama tutakuwa tunaenda na kurudi, tunaenda tunarudi, tunaangalia hiki kwamba bado kipo, hii kumbukumbu bado ipo, inaishi au ishaondolewa.
Kucheke kivutio una ukumbusho huu.
Sawa?
Kwa sasa kwamba oh, I say bado ipo. I wish niamke nikute imedeletiwa. Kwa sasa kwamba nikiangalia kitu hii moyo wangu huwa unaniuma sana. Kwa nini shetani bado anazidi kuwa na nguvu? Na nguvu katika swala zima la mapenzi.
Shetani tena. Na binadamu tu, unajua kuna kumkosea mwenzako kupo, wewe unaweza kumkosea afu unaweza kuwa unafanya vitu unaona tu ni kawaida, huyu ananipenda, unaweza kuachana. Alafu mwisho wa siku yeye mwenzako unajua unamkwaza kiasi gani, unamuumiza kiasi gani. Anaweza kana kuchukua tu poa, unafanya hiki asema fresh sawa, unajielezea anakusamee. Tena kisha anakukamata tena, unajielezea hamna hii iko hivi na hivi, anakusamee. Lakini mwisho wa siku akija kuchoka, wanasema kwamba mwanamke akichoka huwa anachoka kweli. Yaani huwa arudi nyuma. Na akifanya maamuzi, kwa hiyo ndio ile kwamba hata kama ni wazazi wake wanamsema rudi bado, anasema okay, kumbe mnaniforce, subiri nifanye maamuzi. Watu wanajua wanakujua kwa sababu ya kulazimisha kurudi kwa wapenzi wao.
Sasa kwamba yani posti bwana kila kwamba kila siku tunaitafuta. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. Tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2020 nimekuja tena kuitazama, bado ipo. Kwa sababu kwamba hii ilikuwa ni huzuni Afrika nzima.
Afrika gani sasa? Na mimi mbona mimi sikupata huzuni? Huzuni gani? Mbona ni watu kawaida tu, kuachana ni kawaida.
Tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2020 nimekuja kuchungulia kama bado ua jeusi lipo. Kwa sababu kwamba Mama T, you are strong, Zari is boss lady, bado siaminigi. Kwa sababu kwamba Diamond, Zari was the best woman for you, but you let her go. Why? Kwa sababu kwamba da kesho mapema linatimiza ili uwa miaka 3, na leo ni tarehe leo ni mwaka 2020. Hatari, bado siamini. Niko hapa Januari mwaka 2020, bado siamini kipi kinaendelea.
Haya bana. Keleni.